Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ushuke kurudisha watoto wako nyota zao.
Bigiye kuba ibyago kuri bo. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndasabye Mwami ngo ururuke ugarure imwe inyenyeri z'abantu bawe.
Kila aliyeibiwa nyota yake
Babandi bibwa inyenyeri zabo biciye mu bupfumu, biciye mu burozi, mu ishyari, mu izina rya Yesu ndagaruye imwe, ndagaruye inyenyeri, ndagaruye inyenyeri, inyenyeri y'ubutumwa, inyenyeri y'uburongozi, inyenyeri y'urugo.
kwa njia ya uganga, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya wivu, kwa jina la Yesu narejesha nyota, narejesha nyota, narejesha nyota, nyota ya biashara, nyota ya uongozi, nyota ya ndoa. Walioibiwa nyota zao wakaachiwa aibu,
Babandi babibwa inyenyeri zabo bagiye basigwa ku isoni,
wakaharibiwa vichwa vyao, wakawa vichaa,
baca bononera imitwe yabo, baba abantu b'abasazi.
wakawa watu wa kuchanganyikiwa. Narudisha hiyo nyota.
Ndagaruye inyenyeri.
Ewe shetani na majenti wako, achilia watu hawa, achilia nyota zao, achilia nyota zao, achilia nyota za ndoa zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We Shetani nawe n'abakozi bawe, rekura abantu bawe, rekura inyenyeri zabo, rekura inyenyeri zabo, rekura inyenyeri zabo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Kuna watu walinyang'anywa nyota
Hariyo abantu banani batse inyenyeri batangura guca mu bintu bigoye,
wakaanza kupita mahali pagumu, hata hawapati fedha kama zamani,
baca bataba kuba nka batifeza, batangura kuza babarisha, bakabarisha kandi badafise ikintu bariha.
wakawa wanadaiwa, wanadaiwa na hawana kitu cha kulipa. Nataka niseme kuna watu ambao wamefungwa na roho ya madeni
Ngomba mvuge ngo hariyo abantu baboshwe n'ideni kandi bakojeje isoni, batazi ngo basokora iki.
na wamedhalilishwa na hawajui watafanya nini. Bwana ananiambia umeibiwa nyota yako kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo.
Imana irambwiye ngo mwaribwe inyenyeri yawe ku musozi nawe na Yesu Kristo.
Ninaamuru nyota yako irudi,
Ndavuze ngo inyenyeri yawe igaruke, kandi iragarutse inyenyeri yawe, kandi n'ubutunzi bwawe buragarutse, n'icyubahiro cy'inzu yawe iragarutse, kuko ari ingo umugabo cyangwa umugore bibwe inyenyeri zabo, bagaca abandi bibwe inyenyeri zabo, gati
na inarudi nyota yako, na baraka zako zinarudi, na heshima ya nyuja yako inarudi. Maana kuna ndoa ambazo mke ama mume ameibiwa nyota yake, akaachiliwa majini mahaba. Wengine wameibiwa nyota zao, majini yakaachiliwa, yakamwoa yule mwanamke, yakamwoa yule mwanaume, na ndoa ikaharibika.
baca baraza imwe biramurongora, barongora uwo mugore, kandi ni urugo rutarononekara.
Bwana ananiambia kwa sababu nyota yako imeibiwa,
Imana irambwira kuko inyenyeri yawe yibwe, urugo rwawe rugiye kugaruka, kandi n'inyenyeri yawe iragarutse mu izina rya Yesu Kristo.
ndoa yako inaenda kurudi na nyota yako inaenda kurudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani na mawakala wako, ninakuamuru sasa, achilia nyota za watu, achilia nyota za watu, achilia vipaji vya watu, achilia baraka za watu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Satani, ndavuze ngo ndagutegetse, rekura inyenyeri z'abantu bawe, rekura inyenyeri z'abantu bawe, rekura ingabire z'abantu, rekura imigisha y'abantu ku bushobozi bwa Yesu Kristo.
Achilia utajiri wao, achilia heshima yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rekura ku bwabo, rekura icyubahiro cyabo ku bushobozi bwa Yesu Kristo.
Yes, kila aliyeonewa, kuna watu wameonewa bila sababu.
Yes, umuntu wese baboneye, hari abantu baboneye tanga
Mungu aliye mtetezi wa wanadamu anakwenda kukutetea sasa kwa jina la Yesu.
Imana iyo ivugira abantu agiye gukora mu izina rya Yesu.
Sema moja, sema mbili,
Vuga ngo rimwe, kabiri,
sema kwa sauti kubwa tatu.
vuga ngo gatatu.
Nyota yako inarudishwa, kibali chako kinarudishwa.
Gati inyenyeri yawe iragarutse, oh, ibyawe biragarutse mu izina rya Yesu.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire.
Ndavuze ngo uvuga ngo umuriro, umuriro.
Kuna wachawi ambao walikufuatilia
Hariho abarozi bagukurikiranye baravuga ngo
wakasema hivi, si anasema anaenda kwa mkutano wa Sumbe
navuze ngo nkagiye mu gikorane cya Sumbe hari i Bujumbura, rero turamukurikira hiyo, kandi hariho bato bake baje babi, Imana igiye kubafata.
kule Bujumbura, tunamfuata huko huko, na wako wachache wako hapa wachawi. Bwana anawakamata sasa hivi. Wewe unaachiliwa, wao wanakamata.
Wowe ugiye kubohoka, nawe bagiye gufatwa.
Sema fire, sema fire, sema fire in the mighty name.
Vuga ngo fire, fire mu izina rya Yesu.
Wanateketea, wanateketea waliiba fedha zako.
Barahiye, barahiye, barahiye.
Abivye ubutunzi bwawe, babivye ukwemerwa kwawe, barahiye.
Walioiba kibali chako wanateketea. Wao wanafunguliwa.
Wowe urabohotse, wowe urabohotse.
Ndoa yako inafunguliwa. Umelia miaka mingi mpaka unamlaumu Mungu.
Warize imyaka myinshi gushika utangura kutokera Imana, ukavuga ati: "Mana, kubera iki wishura abandi?
Unasema, Mungu, mbona unawajibu wengine? Mbona mimi hunijibu?
Kubera iki jya utanyishura?"
Bwana ananiambia shika tumbo lako.
Imana irambwiye ngo fata umwanya wawe.
Bwana anasema shika tumbo lako.
Imana yavuze: "Fata mu nda hawe."
Wewe uliyelia muda mrefu na umefunga na kuomba muda mrefu,
Wewe warize igihe kirekire kandi warisonzesheje no gusenga, fata inda yawe
shika tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
ku bushobozi bwa Mwami Yesu Kristo.
Ninaita watoto wanaotoka kwa Mungu, wa kike na wa kiume, waingie ndani ya tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndahamagaye abana bavuye ku Mana, abakobwa n'abahungu, binjire mu nda yawe ku bushobozi bwa Yesu Kristo.
Naita uzao wako kutoka sasa ufunguliwe.
Ndahamagaye urubyaro rwawe kuva kuri uwo mwanya babohoke.
Uzao wako ufunguliwe.
Uwo akira mu izina rya Yesu, akira mu izina rya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Na wewe jini uliokaa kwenye kiuno,
Nawe we wajini wicaye mu nda uri kurarya amaraso, ndakuvumye.
unayekula damu, ninakulaani. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Uno mubiri ni urusengero rwa Mpwemu, ndakuvumye.
Nakulaani wewe jini, wewe jini mahaba, wewe jini la uchawi, wewe jini linaloharibu baraka
Wajini ndakuvumye. Wewe jini w'uburozi, wewe jini wonona umugisha,
uliobebwa kwenye mgongo wa huyu mtu, ninakuamuru kutoka sasa, ni sasa hivi uteketee, teketea.
wewe atwaye ku mugongo w'uno muntu, ndagutegetse kubura umwanya, kubura umwanya, hunga, isha, rekura abantu b'Imana, rekura abantu, umugisha w'abana b'Imana, rekura, reka ubwenge bwabo.
Achilia watu wa Mungu, achilia baraka za watu wa Mungu, achilia fahamu zao. Watu wanaachilia magongo yao, wanatembea. Inua gongo lao juu. Kuna watu wanaachilia magongo yao. Kama umeshikilia gongo, inua gongo juu. Yes, angalia yule baba, angalia wale wengine magongo. My God, kandarabashaya, achilia gongo lako. Ulemavu wowote unaondoka, ulemavu wowote unaondoka, mauti yote inaondoka. Tembea, tembea, Yesu anakuinua. Sio Sumbe, Yesu anakuinua hapo. In the mighty name. Huyo mwingine anatembea. Wow! Tembea kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu usinipite. Umemleta huyu mtumishi kwa ajili yangu. Mwambie usinipite. Mwamini yeye. Cut. Huyo anatembea. Ni jioni ya ajabu. Ni jioni ya Yesu aliyekuja hapa. Huyo anatembea. Mkutano, mpe Yesu makofi. Oh, Jesus. Jesus. Kila aliyefungwa, ninaona uvimbe unayeyuka. Kuna mtu ana fibroid, yanatokaga damu na inapitiliza, hiyo inang'oka, unafunguliwa, inakaushwa. Yesu aliulaani mtini, kesho yake wanaenda wanakuta mtini umenyauka. Ninalaani hiyo roho iliyokaa kwenye kizazi inasababisha fibroid in the mighty name. Yesu yu hai. Mpe Yesu makofi. Yesu yu hai. Miujiza inaendelea, maana yeye yuko hapa. Wewe shika kifua chako. Kila waliochafukiwa damu kwenye miili yao, wengine wana kisukari, wengine wana pressure Baba, wengine wana kifafa. Mungu wa Ibrahimu, kwa jina la Yesu, kama walivyoshika vifua vyao, natakasa vifua vyao, natakasa damu, natakasa mishipa, natakasa damu. Ukimwi na mateso ya mauti, go out, toka in the mighty name.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe alivyohitimisha mkutano huu wa Injili hapa jijini Bujumbura, hii ikiwa ni siku ya pili.